Ni kutokana na taarifa hiyo ya Victor Ogale ambapo katika sehemu ya kauli yako tunauliza, je, kuna demokrasia katika mfumo wa uteuzi ODM? Je, kuna demokrasia katika mfumo wa uteuzi katika chama cha ODM? Unaweza kutuma ujumbe wako kupitia nambari 22155 ukianza na neno ndio au la, kisha unipe ujumbe mfupi, ama unaweza kuwasiliana nami kupitia mtandao wa Twitter @KTN Kenya, @KTN Leo ama @mkapombe. Katika masuala mengine, washikadau katika sekta ya habari wamepinga vikali mswada wa usalama wakisema utaathiri uhuru wa Wakenya kujieleza. Akizungumza na wanahabari baada ya mkutano na washikadau, mwenyekiti wa wamiliki wa vyombo vya habari Sam Shollei, ambaye pia ni afisa mkuu mtendaji wa shirika la habari la Standard, amesema sekta ya habari itakata rufaa mahakamani iwapo serikali itaupitisha mswada huo. Mohammed Mahmoud alihudhuria kikao hicho.
Huenda vyombo vya habari vikabanwa katika siku chache zijazo iwapo mapendekezo ya washikadau wa vyombo hivyo hayatatiliwa maanani na bunge wakati likijadili mswada wa sheria za usalama siku ya Alhamisi. Mswada huo unaotoa nafasi ya kukandamizwa uhuru wa vyombo vya habari umeandaliwa miezi michache baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutoa hakikisho la kutetea uhuru wa habari kwenye hafla ya wanahabari wa Africa jijini Nairobi.
As a country and an emerging democracy in Africa, we will be at the forefront in fighting any form of gagging the media, harassing of journalists, constraining media space, and violation of media freedom that are fundamental to good governance.
Katika mkutano wa leo, washikadau katika sekta ya vyombo vya habari wametoa lalama zao.
So I really urge Parliament to do their job as one of the institutions in this country safeguarding the Constitution, so that we don't fight or we don't go to court on an issue that we all agree we should deal with, on an issue that poses an existential threat to our country. So in my view, I just say that there are other things, but this fraternity, the media fraternity, does not want to be challenging laws that have been passed by our parliament in court.
Tunaomba bunge wanapochunguza mswada huu unaogusa mambo ya usalama waangalie kabisa kwamba uhuru wa vyombo vya habari ambao umewekwa wazi wazi kwenye katiba yetu haupotei.
Baadhi ya mapendekezo yaliyotoa ni pamoja na kubadilisha kifungu cha 66 kipengee cha 6A mstari wa kwanza kinachopendekeza kuwa afisa wa ujasusi anaweza kumkamata na kumfunga yeyote atakayehisi kuwa anamiliki kitu chochote kinachoweza kutumiwa kutekeleza kosa au kuwa na kitu chochote anachohisi kinahatarisha usalama wa taifa. Badala yake, wametaka sheria yeyote atakayevunja sheria apewe nafasi ya kusikilizwa kotini na kutoa mapendekezo ya kufanyiwa marekebisho vipengee vingine 7. Ahadi ni deni, lakini hii aliyotoa rais imesalia mikononi mwa wabunge, hasa wa mrengo wa Jubilee ambao wamekuwa wakitumia wingi wa idadi yao bungeni kushinikizwa kupitishwa kwa mswada huo tata. Iwapo utapitishwa na rais kuutia sahihi, mswada huo utaibua kumbukumbu za miaka 80 ambapo uhuru wa kutoa maoni na kujieleza ulikuwa finyu. Mohammed Mahmoud, KTN Leo.